Timu ya wataalam kutoka katika halmashauri ya wilaya Rufiji mkoani Pwani ikikagua pampu za kusukuma maji kutoka kwenye chanzo cha maji kwenda kwenye skimu ya umwagiliaji ya NYAMWAKE ambayo tangu kukamilika mwaka 2016 haijafanya kazi vizuri kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni ukosefu wa fedha za kununulia mafuta ya kuendeshea pampu za kusukuma maji kutoka kwenye chanzo hicho kwenda kwenye kisima kikubwa. Afisa kilimo katika skimu hiyo Mungo Sombi amesema kazi ya umwagiliaji katika skimu hiyo ilikuwa imesimama kwa muda kutokana na tatizo la pampu kujaa hewa na kushindwa kusukuma maji, lakini kwa sasa pampu hiyo imetengenezwa na kuanza kusukuma maji, ila changamoto kubwa ni kwa wakulima na wanachama wa skimu hiyo kutokuwa tayari kutoa ada na michango kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ya kuendeshea pampu za kusukuma maji kwenda mashambani.
Huyu bwana aliyetuletea bado yuko kwenye ule muda wa kuziangalia. Basi ikabidi niwaambie wote kwamba jamani, twendeni tukamwagilizie. Bado wakawa wanasita hata kuja kumwagilizia, wakasema tutamwagilizia siku fulani, tutamwagilizia siku fulani, kwa sababu si inabidi wachange mafuta kwa ajili ya kutia mafuta nani, kutia maji. Basi ikabidi kwa maelekezo ya Daigo tuje tuyatumie yale mafuta yale ya mfano, ndio tukaja kumwaga kwa sehemu zilizo karibu sasa na shamba. Alafu tulivyomwagilizia hapa, zile pampu zikawa zimevuta upepo, kwa hiyo zikawa zimeshindwa tena kufanya kazi. Kwa hiyo ikabidi tusimame tena na kwa hawa walio kwa pembeni, lakini baadaye tukawa tumezitengeneza tena.